Naam, katika habari zako za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi, leo hii jicho letu linaelekea kule nchini Tanzania ambako wabunge wawekwa kitanzini bajeti ijayo. Dodoma. Wakati vikao vya bunge la bajeti ya mwaka 2023-2024 vikianza leo, baadhi ya wananchi wametaka wabunge kujielekezea katika kutatua changamoto ya ugumu wa maisha kutokana na bei za bidhaa kuwa juu. Na hiyo ni mengineyo wanayotarajia ni uimarishaji wa demokrasia kwa kupanga bajeti ya mchakato wa katiba mpya yanayoongeza mishahara na utatuzi wa changamoto ya ukosefu wa ajira, kuongeza mikopo na maeneo ya kufanyia biashara kwa wamachinga. Wakati vikao vya bajeti vikianza, wananchi wamekuwa na kilio cha ugumu wa maisha kutokana na kupanda kwa bei ya bidhaa mbalimbali, hasa vyakula hapa nchini. Hivyo taarifa ya mwendo wa bei za bidhaa muhimu kwa Februari mwaka huu iliyotolewa na Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji ilionyesha bei ya unga mahindi kuwa kati ya shilingi 1500 na shilingi 2000 kwa kilo. Bei ya mchele ilionyesha kuwa kwa kilo ilikuwa kati ya shilingi 2500 hadi 3500, wakati maharage yakiuzwa kati ya shilingi 2300 hadi 4000, huku unga wa ngano ukiuzwa kwa shilingi 2000 hadi 2500, na sukari iliuzwa kwa kati ya shilingi 2700 hadi 3000, na mafuta ya kupikia ya alizeti yaliuzwa kati ya shilingi 4750 na shilingi 7800 kwa lita moja. Mafuta ya mawese, kerosene, koli na safi yakiuzwa kati ya shilingi 4500 na shilingi 7250. Kilio hicho cha ugumu wa maisha kilisikika pale pia kwenye mkutano wa bajeti ya mwaka 2022-2023 ambapo wabunge walilalamikia upandaji wa bei za vyakula, vifaa vya ujenzi, mafuta, petroli na diesel na kutaka serikali kuchukua hatua za kuwapunguzia makali ya maisha wananchi. Walitaka pia serikali kuweka ruzuku katika mafuta ya petroli na dizeli na kuongeza jitihada za uwekezaji katika uzalishaji wa mazao yanayoagizwa kutoka nje ya nchi ili kuwapunguzia wananchi mzigo. Na ili kukabiliana na ugumu huo, serikali ilitangaza hatua zilizochukua kuwa ni kuweka ruzuku kwenye mafuta ya petroli na diesel ya shilingi 100 bilioni kila mwezi. Aidha, serikali ilipunguza tozo za miamala ya simu, kuweka ruzuku katika mbolea na kuongeza uzalishaji wa bidhaa za vyakula zinazoagizwa kwa wingi kutoka nje ya nchi ikiwemo mafuta na sukari. Pia katika kukabiliana na kupanda kwa bei ya vyakula, serikali ilitoa vibali vya kuingiza mchele kutoka nje ya nchi ambapo hadi kufika Machi 23 tani milioni 9 za mchele zilitarajiwa kuwasili nchini. Na walichokisema wasomi ni vipi? Hao wakizungumza na Nkosha TV, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM Dr. Paul Loisulie alisema Watanzania wanataka kuona ni namna gani bajeti hiyo itakuja kupunguza gharama za maisha, kwa sababu bei ya vitu imepanda kwa kiasi kikubwa kutokana na sababu mbalimbali. Alizitaja sababu zilizofanya gharama za maisha kupanda ni ukame, kupanda kwa bei ya mafuta duniani na vita vya Ukraine na Urusi. Kwa vyovyote vile, kwa bei anayokuja tunatarajia namna itakavyopangwa ili kuleta unafuu kwa maisha ya Watanzania na ya watu wa kawaida. Ndiyo maana kule Kenya watu wanaandamana serikali ishushe bei ya unga. Kule kwao unga ni kiashiria gharama za kawaida ziko juu, hasa kwa wananchi wa kawaida, aliweza kusema. Na anachokisema Ruisi kuhusu Kenya, kuna maandamano kila Jumatatu na Alhamisi yaliyotishiwa na kiongozi wa Azimio Kwanza Raila Odinga yanayolenga kushinikiza serikali ya Rais William Ruto pamoja na mambo mengine kushusha gharama za maisha. Na kuhusu kuimarisha demokrasia nchini, Dr. Loisulie alisema Watanzania wanatarajia kuwa mkutano Huu unajadili masuala ya demokrasia ikiwemo mchakato wa katiba mpya, uchaguzi na masuala ya haki za binadamu. Hivyo watu wanatarajia kuona hii bajeti ina chochote ambacho kitakuja kutekeleza jambo linalohusiana na demokrasia. Na kwa sababu bajeti ni kielelezo cha utekelezaji wa majukumu ya serikali katika mwaka husika, alisema. Na katika mchakato wa katiba tayari waziri wa katiba na sheria Dr. Damas Ndumbaro ameshaeleza bajeti yake itakuwa na nyongeza ya shilingi 9 bilioni ili kwenda kutekeleza agizo la Rais Samia Suluhu Hassan kukwamua mchakato wa katiba mpya. Na kwa upande wake mhadhiri wa chuo cha elimu biashara CBE Dr. Nasibu Mramba aliungana na Dr. Ruiz akisema wengi wanatarajia mkutano huu wa bajeti uwezeshe kupunguza na kusimama kupambana kwa kupanda kwa bei za bidhaa. Na vitu vimepanda sana nchini wa Tanzania, kuona kuna hatua fulani zinapunguza huo mfumo wa bei. Hayo ni matarajio, lakini una uwezekano ukiangalia haupo kwa sababu visababishi havina suluhisho la muda mfupi. Hivyo lakini wananchi wanatarajia aone hivyo, alisema. Na kuhusu upatikanaji wa ajira na nyongeza ya mishahara, Dr. Mramba alisema watu wanatarajia kuona kwamba fursa ya ajira zinazoongezeka kwa sababu wapo watu wengi mtaani hawana ajira, na pia wafanyakazi wanataka kuona kuna kuwepo na nyongeza ya mishahara. Na ni nini wabunge wafanye? Huyo ni mwenyekiti wa Wamachinga mkoani Dodoma, Bruno Mponzi, aliwaomba wabunge kushauri serikali kuongeza mikopo yenye mshahara nafuu kwa wamachinga ili kuwawezesha kujikwamua kiuchumi kwa kukuza mitaji yao, na bajeti iongezwe kwa ajili ya kujenga maeneo ya wajasiriamali. Najua kuna baadhi wameanza, lakini waendelee kujenga ili vijana wengine wanaokosa ajira wapate fursa za kujiajiri kwenye ujasiriamali, aliweza kusema. Naye mkurugenzi wa taasisi ya kukuza utawala bora na uwazi Tanzania Edwin Soko aliwataka wabunge kutazama maeneo yanayogusa vitu vingi kama mafuta ya petroli na dizeli kwa kupunguza tozo na ushuru ili kupunguza bei ya bidhaa nyingine. Alisema ili kupunguza bei ya vyakula, wabunge washauri serikali kuweka vituo mbalimbali katika sekta ya kilimo nchini na hatua itakayowezesha wakulima kulima kwa wingi. Hivyo serikali ipunguze tozo katika miamala ya kielektroniki na riba ya benki, kwa sababu kwa takwimu za sasa watu wengi wanatumia mifumo midogo ya pesa wanahamisha fedha kutoka kampuni moja hadi nyingine na benki. Kwa hiyo ukipunguza tozo utawafanya hawa kutumia fedha kwa gharama rahisi. Waangalie pia suala la ujenzi wa miundombinu, aliweza kusema. Hivyo walitaka serikali kufikiria kuongeza kodi katika pombe na sigara ili ongezeko hilo lisaidie kuziba mapengo kwenye maeneo mengine ambayo yanaonekana hivi sasa. Na alisema katika bajeti hili bunge linapaswa kujielekeza katika vitu vina athari kwa vitu vingine kwa kupunguza kodi na ushuru ili viweze kuleta mabadiliko kwa Watanzania. Mkazi wa Buguruni jijini Dar es Salaam, Mariam Juma alisema wabunge ni wawakilishi wa wananchi, wanajua uhalisia huku mtaani. Kwa hiyo bajeti wanazokwenda kuzipitisha wakaangalie uhalisia wa hukumu. Suala la ajira, vyakula ni kilio. Okay, naam, ni taarifa kutoka kule nchini Tanzania, kutoka kule Dodoma ambako wabunge wawekwa kitanzini bajeti ijayo.